Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hivi ushawahi kuzushiwa kifo au kwa ule mtu ambaye unampenda ukasikia kwamba amefariki, lakini baada ya muda ukasikia kwamba hizo taarifa sio za kweli? Inawezekana akawa ni star music, lakini vile vile inawezekana akawa star bongo movie, yani katika upande wa uburudishaji na sanaa kwa ujumla, ukasikia kwamba yule msanii ambaye unamkubali sana eti ameweza kufariki, alafu baada ya muda unasikia kwamba hizo taarifa sio za kweli na kwamba huyo mtu yupo hai na kwamba hajafariki. Yes. Yaani utajisikiaje? Unaweza kudondosha komenti yako na mimi baadaye baadaye kuweza kuipitia. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa bwana, good news ni kwamba Muna Love ameamua ku open up kuhusiana na watu kuweza kumzushia kifo. Yes. Sasa bwana, kupitia page ya Instagram Muna Love ameamua ku open up kuhusiana na watu ambao wameweza kumzushia kifo. Yes. Kama hapo unavyoona ni picha ambayo inamuonesha Muna Love, lakini vile vile Wema Sepetu akiwa analia, na caption wameweza kuandika kwamba machozi yatakutoka, mrembo na mwigizaji Muna Love afariki akiwa Uturuki, apumzike, na inaendelea story. Yes. Na ameweza kuweka picha ya Muna Love ikiwa imeandikwa RIP, na maana kwamba apumzike kwa amani. Sasa bwana, katika caption Muna Love ameamua ku open up kuhusiana na situation akisema kwamba mimi sitakufa bali nitaishi ili kutangaza ukuu wa Bwana. Nikimaliza kazi basi nitaenda kupumzika, ila kwa sasa bado nipo sana tu. Mimi nitakufa nikiwa mzee sana. Na nyie mnaoniombea hili, Mungu awabariki na kuwapa maisha marefu, ila Mungu atawashughulikia na nyinyi. Hata kama unipendi ndio uniue nikiwa hai, hizo YouTube ni sehemu za kuumiza wenzenu. Ndio kitu ambacho Muna Love ameweza ku open up sasa kupitia page yake ya Instagram, akionyesha kwamba hajapenda hicho kitu ambacho ameweza kufanyiwa, kuweza kuzushiwa kifo. Sasa katika upande wa comments, Wema Sepetu amekuja na kuweza kucomment kwamba I say na mimi ndo nitalia mpaka nichanganyikiwe, Mungu akuweke baby. Hicho ndio kitu ambacho Wema ameweza kucomment. Lakini vile vile mwigizaji Riyama Ally amekuja na kuandika kwamba Mola akujalie umri utakaompendeza, akujalie kibali cha muda mrefu, una roho nzuri sana wewe dada. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kuandika Riyama Ally. Mkali wenu na yeye amekuja kwenye comment akisema kwamba kumbe hujafa, mimi nimetuma hadi rambirambi, jamani nirudishie hela yangu. Ndio kitu ambacho ameweza naye kuandika katika upande wa comment. Ni masiara tu ya hapa na pale ambayo ameweza kuleta mkali wenu katika hii posti ya Muna Love. Lakini vile vile Tabu Mtingita amekuja kwenye upande wa comment akisema dana kuweka hii moja ya kulia. Sofia Kesi amekuja katika upande wa comment akisema kwamba do jamani, jamani, tumefikia huku kuombeana mabaya, kwa nini binadamu tunakuwa hivi jamani? Pole sana Muna Love, Mungu wetu wa mbinguni ni mwema na mwaminifu kama ulivyokiri kwa kinywa chako. Hutakufa bali utaishi kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Hii ndio comment ambayo Sofia Kesi na yeye ameamua ku open up kuhusiana na posti ambayo Muna Love ameamua kushare na sisi, akizungumzia watu kuweza kumzushia kifo. Comment ni nyingi sana wakimtakia pole Muna Love kwa hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini vile vile kuna wengine ambao wanalaumu watu walioweza kufanya kitu kama hichi. So una mtazamo gani? Unaweza kudondosha komenti yako basi na mimi baadaye baadaye kuweza kuipitia. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Lakini vile vile unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma, yani official_Rizma, kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School ndio amenifanya mimi Official Rizma wa Mama niweze kuzungumza na wewe hapo ulipo. Wanakuambia kwamba shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, tukutane next time. Next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.